Bwana asifiwe sana wapendwa wasikilizaji wa kipindi kizuri cha neno letu la Mungu liitwalo kipindi cha Neno la Bwana Litaendelea. Chukua nafasi hii kuwasalimu ninyi nyote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba nichukue nafasi hii muhimu kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki kizuri ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu kidogo sasa, karibu miezi 6. Bwana amekuwa mwema kwangu na kwako katika hali ile ya kushirikiana kujifunza neno la Mungu pamoja. Na tuombe. Baba yetu Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Asante u Mungu aliye karibu, unayejali maisha yetu na kututhamini. Tunaishi katika ulimwengu wa muda wa kitambo kidogo sana kwa ajili ya uzima wa milele baadaye. Twahitaji kujifunza, kufundisha, kujengana. Basi wewe uwe mwalimu wa kutufundisha, kutujenga, kutuonya na kutuongoza katika njia inayotupasa kuifuata. Tunaomba Bwana wabariki watu wako ambao ni wasikilizaji wa kipindi chetu hiki muhimu. Wabariki, wape moyo mwema wa usikivu, moyo wa kupokea na moyo wa kudumu katika fundisho lile. Baba, naomba uwaokoe watu na mabaya na uharibifu na kujiondoa kutoka kwenye hali ya kukata tamaa na kuiona dunia kama si kitu cha muhimu cha kukipigania, bali ufalme wa mbinguni. Kama neno lako linavyosema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Bariki taifa letu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, waziri mkuu Majaliwa na wengine wote, rais wa Zanzibar. Mungu asante kwa sababu utasimama pamoja nao. Wewe ni mwema kwa ajili ya kila moja ya serikali zetu hizi mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na ile ya Zanzibar. Utulivu na amani utusaidie. Pia pamekuwa na kelele kubwa juu ya jambo hili la bandari. Najua ni jambo ambalo wengi wana hofu nalo. Basi tunaomba wasaidie serikali yetu kuchukua tahadhari na kufanya kwa umakini mkubwa, ili wasilaumiwe hata baada ya kumaliza muda wao, wakalaumiwa wakiwa makaburini, wakalaumiwa maisha yote, bali ilete faida na utulivu, faida kwa wote na hali ya utulivu katika mioyo. Tubariki kwa sababu ya kipindi cha neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amina, asante mtumishi wa Mungu, msikilizaji wa kipindi kizuri cha neno la Bwana litaendelea. Ya somo letu lililopita katika mfululizo wa ile nguzo ya imani, tuko kwenye somo la maombi. Alafu tutamaliza baadaye kwenye somo la matendo mema. Kwa habari ya imani tulizungumzia ule umuhimu wa imani. Imani ndiyo inamfanya mtu atembee na Mungu. Na Biblia inasema kila anayemwendea Mungu lazima amini ya kwamba Mungu yupo. Hiyo ni ya muhimu sana. Na kwa sababu imani yetu ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote, imani yetu haiwezi kuwa thabiti na hata ikatufikisha mbinguni kuishi na Mungu milele. Ili tufike mbinguni tuishi na Mungu milele, imani yetu inatakiwa ikae katika nguzo tatu. Na tuliona nguzo ya kwanza ndio neno la Mungu, ambayo tumezungumza kwa mapana, hata kama si kwa muda mrefu, katika muda ule mfupi, lakini tulizungumzia umuhimu wa neno la Mungu. Na chochote, hata mbingu na nchi ilifanywa kwa neno. Kwa hiyo chochote kile ambacho tutakizungumza kikikosa ushahidi wa neno la Mungu kimepoteza maana. Ukitaka kuzungumzia maombi, ukitaka kuzungumzia baraka, ukitaka kuzungumzia maombezi, ukitaka kuzungumzia ndoa, ikipoteza ushahidi wa neno la Mungu, hiyo haina maana. Nguvu yetu kubwa ni neno la Mungu. Hata somo hili la maombi linasapotiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo nataka sasa nizungumzie juu ya maombi. Hali ya kuomba ni ile hali ya ushirikiano kati yetu na Mungu. Andiko yanasema katika kitabu cha Luka 18, anasema mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mstari mmoja tu anasema, akawaambia mfano, mstari ule wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maombi ni uhai. Ni ile hali ya ubichi inayokwemo katika moyo wa mtu, katika ile namna ya ushirika kati yetu na Mungu. Kila mmoja wetu akipoteza hali hii, anaingiwa na hofu ya mambo mengi, Anapoteza usalama wake. Maombi inatupa usalama mkubwa kubwa katika majaribu mengi na vita. Waombaji wanakuwa watu jasiri zaidi, na tunaotegemea watu waombaji. Na unajua waombaji sio lazima wabebe, sio watu wenye fedha, sio lazima wawe na fedha, lakini waombaji wanategemewa sana na watu wenye imani. Watu wenye imani wanawafuata, naambia niombee, ninahitaji ngumu 1 2 3, niombee. Kwa sababu maombi ni kitu ambacho wengi hawakisogelei. Hata baadhi ya watumishi wengi wamekuwa wanahudumu hivi hivi tu, kavu kavu tu, hawana ile tabia ya kuomba. Kuomba kuna kufanya uwe na upichi, uwe na uhai. Dunia nzima inapatwa na hofu ya ukame pale ambapo ukame unatokea, pale ambapo mvua imekosekana au imechelewa, hofu inaanza kila mahali. Kwa nini? Kwa sababu ya kupoteza maisha ya viumbe hai. Uhai uko ndani ya maji. Maombi ni kama aina ya maji yanayotiririka na kumwagilia neno la Mungu ndani ya maisha yetu, ili imani yetu iwe imara. Tunapokosa kuomba, tunakosa uhai, kwa sababu ule ushirika unaojengwa na maombi unatufanya sisi kuhisi uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Sasa kama hatuombi, tunapoteza ule uwepo wa Mungu, tunabaki wenyewe. Hapo ndipo tunapokuwa dhaifu, na hata pale mashambulizi yanapokuwa mengi, ndipo hapo watu wanapoanza kusikiliza na kutafuta msaada kwa njia nyingi. Wengine wanaenda kwa waganga na kadhalika. Lakini kweli ni kwamba sisi tutaishi na Mungu kwenye njia hii kuu ya neno la Mungu, ndio imani yetu, na ya maombi. Neno la Mungu peke yake haisaidii kabisa kitu, kwa sababu inahitaji, ni kama mbegu iliyopandwa, ikikosa maji itakaa katika hali hiyo, haitaleta matokeo tunayotaka. Kama tunataka tupate matokeo tunayotaka, ni lazima maombi. Maombi inavuta uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Maombi inafanya lile neno, kupatia lile neno lianze kutenda kazi ndani ya maisha yetu. Najua wengi hii inawasumbua na hawako tayari. Katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, nadhani Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini ya kwamba ye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Narudia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba ye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo wale wote ambao wawaombi, kwa maana nyingine wamepoteza sifa ya kuamini kwamba Mungu yupo. Kwa sababu kama wao wanamshuhudia Mungu mioyoni mwao, indicator ya kwanza ni kumwendea. Lazima wamwendee wale ambao wanajua Mungu yupo. Nia ya ndani itokanayo na ukiri wao haiwaachi huru bila kuwaleta kwa Mungu. Ile hali ya kuomba ni nguvu ya msukumo mkubwa ya kwamba Mungu yupo, na kwa sababu hiyo nahitaji kukutana naye, na kila ninapomwendea Mungu ninamweleza hali yangu ya mahitaji, kumiminia moyo na kumwambia changamoto zangu, changamoto zangu. Asema amwendeaye Mungu lazima amini kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu hutoa thawabu kwa wale wanaomwendea. Watu wengi wanaogopa sana maombi. Wachungaji wengi wamekuwa zoefu wa kunena, wingi wa kunena, na hii haiwezi kumpa nguvu ya kuhudumu ipasavyo, kwa sababu anahitaji kufikisha ujumbe unaokaa, sio ujumbe ambao unaondoka nao. Tatizo lingine ambalo watu hawalijui ni hili: unapokwenda sokoni, moyo wa muuza bidhaa, moyo wa mfanyabiashara ni kuona zile bidhaa zinaondoka na watu, zinaondoka na watu. Anarudi nyumbani akiwa ameuza, anabaki yeye akiwa amevuna fedha, lakini vile vitu alivyokuwa amevibeba sokoni vimenunuliwa. Kadhalika, wahubiri ni kama watu waliopeleka bidhaa sokoni. Unasimama mbele ya watu, unalo neno la Mungu, Ili ulinenee kanisa uzima. Unanena na hujaomba, na wewe ni mtu mzoefu tu wa kunena ambaye huna muda wa kuomba, hupati muda wa kuomba, hupati masaa mawili kila siku. Mchungaji anahitaji apate zaidi ya masaa mawili, ikipungua mawili, ya kukaa magotini kumimina moyo wake kwa Mungu kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya wale ambao anawahudumia, kwa ajili ya ule ujumbe anaopeleka kwao, ili kusudi wale ambao yeye anawahudumia wapate mabadiliko wanayoyataka ya kutembea pamoja na Mungu. Akishindwa sasa kuomba, anakwenda katika kuhudumu. Anahudumu kama mtu aliyepeleka bidhaa sokoni. Unahudumu, mara wengine wanasinzia, wengine wanatoka, wewe unapiga bla bla, unatafuta maneno ya kuchekesha, unafanya maneno ya watu kuchangamka, watakukumbuka labda kwa mifano tu, juzi wa mifano, mtaalamu wa utani. Lakini ukimaliza kusema maneno hayo, hayaachi mguso kwenye maisha ya watu. Unaondoka na ujumbe wako, watu wanatafsiri, watakuwa wanaongea ulivyochekesha na mifano yako mingi ulioitoa. Hakuna mtu ambaye anasema Bwana ameyagusa maisha yangu. Na hii ndio muhimu, na hii haitokani na ujuzi wa kusema. Hii inatokana na uzima ulio katika maombi. Ndio maana tunasema lile neno ambalo sisi tunawapa, maombi yanatilia uzima kama maji. Maombi ni kama maji, yanatia uzima katika lile neno tunalowaambia. Lile neno linabaki ndani yao. Mtu mwombaji ambaye anahudumu, akimaliza kuhudumu baada ya huduma, watu wanazungumza jinsi neno la Mungu lilivyogusa na jinsi ambavyo pia maombi yaliyofanyika yalivyoleta matokeo, na watu wanatamani Jumapili wapate nafasi ya kutoa ushuhuda kulingana na jinsi ambavyo wiki iliyopita Bwana alifanya kitu kwenye maisha yao, labda sehemu ya maombezi ambayo umefanya, umewaombea, na lile neno ulilonena kwa kuwa lina uzima ndani yako, wewe mwenyewe ulikuwa na mafuta ya kutosha, umekuwa mtu wa maombi, lile neno limebaki, watu wanakuwa tiifu kwa lile neno, tiifu kwa lile neno. Watu wanakuwa watiifu wa lile neno na wana hamu nalo la Jumapili nyingine. Lakini usiache mifano ndani ya watu isiyo na uhai. Usiache mifano ndani ya watu ambayo ni vichekesho tu, ama utani tu, ama vitu ambavyo vinapatikana mitaani. Sisi tumeletwa na Mungu, tunamwakilisha Mungu. Lazima tuache ujumbe wa neno la Mungu kwenye maisha ya watu. Kama huombi, huna tofauti na mwanasiasa, huna tofauti na mwanachadema bora, mwana CCM bora, mwanakafu bora. Haina maana kabisa. Kama mjumbe wa Mungu, nena neno ambalo litabaki ndani ya watu kutokana na tabia yako ya kuomba, ili watu wakujivunia kama mchungaji wao, wakutamani. Yaani watu wako wanachangamka siku kukiwa na mgeni, unafanya vibaya. Na niseme hili hata kwa washirika. Washirika tunawatangazia maombi, hawapendi. Wengi wanataka ile hali ya maombi iwe ni kitu kinachobaki kwa wengine. Wao ni washirika, wakuja kanisani, wafurahi, lakini kwenye maombi hawataki kuhudhuria. Lakini nataka niwaambie, najua kwamba maombi na upinzani. Nakiri hilo mimi mwenyewe, natambua jinsi gani maombi ilivyo na upinzani na ya kwamba shetani ana vita na maombi, hilo mimi nalitambua. Lakini mimi nataka niwaambie, hakuna namna ya nyewe kumkaribia Mungu. Hakuna. Kama wewe kweli umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tabia moja muhimu, hakuna karama ya maombi, hakuna huduma ya maombi, hakuna karama ya maombi. Maombi ni sehemu ya ushirika wa kila mwamini, ni sehemu ya ushirika wa kila mmoja wetu na Mungu. Utasemaje wewe umeokoka? Utasemaje wewe ni mtoto wa Mungu? Wewe si una watoto nyumbani? Je, kama una mtoto ambaye hataki kuzungumza na wewe unajisikiaje? Kama una mtoto ambaye hana wakati na wazazi, sio mtoto wako, hata wewe unajiuliza. Ndio maana wakati mwingine mpaka unarudi unataka kuangalia sura, miguu, unafikiri labda mwanamke alichepuka, lakini unamgundua sura ni yako, hapendi kuongea na wewe, inakuumiza sana. Mtoto ni yule ambaye kila wakati ukimwita, kila wakati ungetaka wewe. Kuna wakati mtoto kabla hajaenda kujitegemea yuko pale nyumbani kwako, kila siku jioni mkitoka makazini, ungetaka ukae naye hapo, mnazungumza na wewe na yeye na mama yao, mnaongea mpaka mnakula chakula pamoja. Hivyo hivyo Hata yeye akianzisha familia yake anataka aone watoto wake wanavyocheza na wanavyokula mbele zake. Hivyo hivyo, hakuna mtu hapendi kuona watoto wake. Baba yetu Mungu mwema, Baba yetu Mungu anapenda kuona ushirika wa maombi. Ushirika wa maombi ndio ushirika mgumu na ndio ushirika ambao shetani anachukia. Yesu alipofunga siku 40, shetani alikasirika sana, akamfuata huko, akaona siku 40 hizi amechoka, akaanza kutumia maandiko. Hey, wewe kama ni mwana wa Mungu, geuza mikate hii, mawe haya yawe mikate. Hiyo Yesu alikuwa na uwezo nayo. Lakini Yesu anamwambia imeandikwa, mtu haishi kwa mikate. Na anatumia maandiko kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Sasa kama mtu haishi kwenye neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, anakuwaje na uzima? Hii ndio swali. Kwa sababu neno la Mungu ndio linalokutaka uombe. Ndilo tulilosoma uombe. Ndilo linalotusukuma tuombe. Na wewe hutaki kuomba, unasemaje wewe ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo ushirika mwema wa muamini, wa mtu aliyeokoka anayekwenda mbinguni, jifunza kwenye maisha yako kila siku. Tafuta lisaa moja kila siku kwa ajili ya kujiombea na kuombea watu wako. Just saa moja. Piga magoti, umekaa, mimina moyo wako. Maombi, anza na kuabudu. Ukiwa na familia, anza na kuabudu. Tafuta wimbo mzuri, abudu. Itakupeleka katika hali ya uwepo wa Mungu. Pana jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, la meta meta. Maana hii hali ya kuruhusu zaburi kwenye moyo wako. Unaona, unaruhusu zaburi kwenye moyo wako, inakuleta kwenye uwepo wa Mungu, inakuleta kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana unasema kijito cha utaka. Zaburi hizi zinakuleta. Daudi aliziimba sana siku za kazi yake, za utumiza maisha yake. Mfalme mkubwa sana wa Israeli, ni mtu mwenye nguvu na heshima, lakini kila wakati aliziimba. Kwa nini? Kwa sababu zaburi hufanya moyo kuyeyuka mbele za Mungu. Hufanya moyo kuyeyuka mbele za Mungu na hukuleta kwenye hali ya uwepo wa Mungu. Unapoimba hizo nyimbo za zaburi kama zaburi hivi unaziimba, alafu ndipo unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, mimina moyo wako. Umepata labda neno fupi, sasa mnaimba hiyo zaburi, mnaimba wimbo fulani, aina ya nyimbo fulani za ibada, nyimbo za hali ya kuabudu, ama mnaabudu wenyewe, unaabudu uweponi mwako, vyovyote vile. Ukishaingia katika ile hali ya kushuka katika uwepo wa Mungu, sasa ingia huko kakae. Mtu mmoja akatunga sema, uweponi mwako, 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 uweponi. Hali hiyo inakushusha. Ukifika hapo unamimina moyo wako. Pangilia mahitaji. Nenda na kitu kimoja kimoja ili usihangaike. Anza na mahitaji yako. Nafsi ina tabia moja ngumu. Huwezi kumwombea mtu kule kabla hujabeba mzigo ule ulionao moyoni. Acha, tanguliza hilo ulionalo moyoni. Mimina moyo wako, sema dakika karibu 20, 30, mimina moyo wako kwa mahitaji yako. Miminie Mungu moyo wako. Usiache kuanza na toba. Jitakase, tubu, nisamehe Mungu pale ambapo nimewaza vibaya, nimenena vibaya, nimekosa, nisamehe, nione ni mwanao mpotevu, nimerudi mbele zako, unisikie sala zangu. Ukimaliza kujitakasa, anza sasa kuomba. Wakati unapomimina umeomba kwa mahitaji yako, sasa geuka kaombe na wengine, ombea taifa lako, serikali yako, watu wako, omba. Ukimaliza usiache kushukuru. Shukuru. Mwambie Mungu asante. Sikujua haya unayotenda, maana nimejua ya kwamba wewe ni Mungu unayetembea na mimi.
Hali hii ya kushukuru ni hali njema sana ambayo itakufanya wewe ujisikie kwamba una nafasi tena katika Roho Mtakatifu. Mungu hapendi mtu ambaye haonyeshi shukrani. Anasema hivi katika kitabu cha Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtapewa. Neno moja tu nitaka nisome pale. Ombeni nanyi mtapewa. Kuomba ni kanuni ya maisha ya kila mmoja. Na sikiliza, kuna watu wanasema unajua nakosa muda wa kuomba kwa sababu ya ubize. Wewe umeona Waislamu wanavyoishi. Muda wa sala ikifika wanafunga msikiti. Ofisini kuna wale mlioko ofisini. Ofisini kuna muda wa chakula. Ile lunch time kwa nini hutaki kutumia? Wewe nunua hata bites, weka ofisini, vuta drawer, weka begi lako hapa. Usijifanye mstaarabu mpaka unakosa muda na Mungu. Ukisha weka vitu vyako hapa, sasa ni saa ya nani, funga mlango ofisini kwako. Na nasema na afisa fulani hapa. Nasema na mfanyabiashara fulani, rudisha mlango, rudi ndani, ni saa ya chakula, tenga ule muda wa chakula. Kabla hujaenda kula, wakati unauza, kama una vitu vya bite vya kutupia kidogo mdomoni ili tumbo lako usipate shida, unatupia tupia kidogo na maji umekunywa, basi. Sasa kile kipindi cha lunch time, kama unaingia hapo, funga milango kama dakika 20, tumia ule muda kwa kuomba. Lakini jioni rudi nyumbani. Watu wanazunguka jioni, watu wanazunguka, maafisa vijana mnazunguka sana. Wengine ambao mnakunywa pombe, mimi sitaki kuzungumza na nyie kwa sababu jioni utakwenda kunywa pombe, kwa hiyo we hauna muda na Mungu, na kwa sababu ya hiyo pombe, acha pombe, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa hiari yake mwenyewe. Yesu alipokufa msalabani, pazia la hekalu lilipasuka katikati, kila mmoja akawa huru kuingia katika uwepo wa Mungu. Maana yake kile kiambaza kilichotutenga na Mungu kiliondolewa. Haleluya! Ninyi viongozi ambao ni watumishi wa makanisa, ambao hampati muda wa kuomba na mnapata muda wa kuhudumu, ninyi acheni kuwadanganya watu. Mnawaibia tu, mnawakilibu, mnawadhulumu, mnawaumiza. Mnachukua sadaka mikononi mwao, mnachukua vipawa mikononi mwao, lakini na ninyi mmejitangaza kwamba Bwana amesema, mnatengeneza unabii wa uongo na vitu vingi visivyotokana na Mungu. Watumishi wa Mungu, kanuni wawe waombaji, wawe na muda binafsi. Tenga muda binafsi kama unafanya huduma ya kweli. Kila siku zaidi ya masaa mawili ni haki uombe. Zaidi ya masaa mawili, zaidi, sijasema hata ukienda ngapi, zaidi ya masaa mawili. Ingia magotini, mimina moyo wako kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya mahitaji, kwa ajili ya huduma. Hayo ni mambo muhimu kwako, hauna hiari, ni mambo ya lazima kwako. Na wewe ukiomba na wao wameomba, kanisa linapata nguvu katika ulimwengu wa sasa. Watu wetu wameumizwa sana, wanaimbiwa, wananyang'anywa hela, wanadanganywa na hawana kitu cha kufanya kwa sababu wao hawana Mungu, na kwa sababu wanaishi na imani isiyowafikisha mahali popote. Tunawalaumu, tunawaambia nyie hamna imani, mnahangaika. Hata mimi sipendi wahangaike. Wanahangaika kwa kuwa wamekosa mtu wa kuwachunga. Hebu sisi tujitoe, tuwahudumie. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Hatupewi kabisa, hatupewi muda wa kuomba. Anasema ombeni bila kukoma. Watu wanasema wanaoomba omba ni wavivu. It's fine. Maana kama wewe umeamua kututukana na kutukana jamii ya watu wa Mungu, lakini nataka nikuambie ni kanuni ya watu kuomba. Watu wanafanya kazi na wanaomba, wanatenga muda wa kuomba na wana muda wa majukumu yao. Kuomba hakukufanyi usifanye kazi, kufanya kazi hakukufanyi usiombe. Usiseme uongo, msifundishe uongo. Mimi ni mwalimu wa maandiko. Ni kutenga muda. Maisha ni muda, muda ni wa kutenga. Mungu mwenyewe anatufundisha ratiba. Siku ya kwanza kaumba hii, siku ya pili kaumba hii, siku ya tatu, siku ya saba akapumzika, akastarehe. Kwa nini wewe unafundisha watu kwamba wale wanaoomba, wale wasio na kazi wataingia kuomba? Nani anasema kwamba kazi inamzuia? Eti ofisi inamzuia, hana muda, lunch time. Mimi naingia kwenye miji mikubwa, kwa mfano tu mji wa Nairobi.
Pale kuna makanisa ilianzisha huduma inaitwa lunch hours. Wale wanaoingia lunch hours wanatoka, wanaingia tena ni saa moja, magari yamepaki, wanaingia kwenye hayo makanisa, wanapata huduma dakika 30, 45, kila kitu kimeisha. Wanatoka pale, mtu anapitia supermarket, ama wakati anakuja anapitia supermarket amenunua bites, wakati anatoka njiani kwenye gari anaendesha huko anakula, anarudi ofisini. Ni jukumu la mtu kuchagua kutembea na Mungu. Kama mnaona hamwezi kutembea na Mungu sasa, na ninyi mnaona kwamba muda wa kutembea na Mungu haupo, mkaona kwamba kwa sababu ya wingi wa mambo, mambo ya Mungu yakapoteza nafasi katika mambo yenu mengi, subirini. Lakini nasema nasubirini, ole wenu ninyi mnaoona kwamba alafu yenu wanyenyekevu sana, watu wa Mungu, ninyi watu wakubwa sana. Sisi sote ni watu wa Mungu, sisi sote ni watu wakubwa. Mimi nakuhudumia neno. Maisha yako ya kutembea na Mungu inakutegemea mazima. Mazima, kwa sababu utaomba neno la Mungu, utasoma kwenye familia, mtaomba, na hii ni muhimu, muombe. Unapokuja kanisani ibadani, unakuja kwenye ushirika wa kanisa, mahali ambapo sasa unasikia neno kufundisha neno la Mungu. Mimi nawalilia ninyi ambao mnachagua kujitetea kwingwi na kukosa muda wa kuomba. Hakuna kanisa lenye nguvu ambalo litasimama duniani ambalo haliwezi kutegemea maombi. Hilo ni kanisa ambalo linadanganywa. Watu wanasema mimi nakuombea, wewe endelea na majukumu yako, kazi ya kuomba ni yetu. Maombi ni ibada. Asiyemwabudu Mungu anamwabudu shetani. Asiye na muda na Mungu anaabudu kitu kingine ambacho kimesimama mfano wa Mungu. Huo ni uongo. Sote tuna nafasi na ibada, kwa sababu kama hatumwabudu Mungu tunafanya nini? Tunaabudu mali, tunaabudu kazi, tunaabudu kitu gani? Tusiwe waongo, tusiwe waongo. Tunayo nafasi. Maombi ni ibada, ibada ni maombi. Tupate muda wa kumtukuza Mungu, kwa sababu maombi ndiyo ibada yenye kumtukuza Mungu. Katika Yohana, Injili ya Yohana 14 na mstari ule wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maombi hutukuza Mungu, kwa sababu unapoomba Mungu atafanya. Nataka nikuambie hivi, maombi si tu kwamba tunapokea mahitaji, bali ni mahusiano. Bali ni mahusiano. Si tu kwamba tukiomba tutapokea, hiyo ni muhimu, lakini pia maombi ni mahusiano, kwa sababu maombi yanatuleta pamoja na Mungu. Kama nilivyosema, ukipoteza maombi umekaribisha ukame ambao ni mbaya sana, moyo wako utahangaika sana, utahangaika huko na huko. Lakini ukimtunza Mungu, maombi hutunza mahusiano, na mahusiano ni kama hali ya umande, hali ya ubichi katika moyo wa mtu. Kwa hiyo waombaji ndio watu pekee wanaoweza kuzungumza habari ya mafunuo ya Mungu. Mungu amesema, Mungu amesema. Lakini kama mtu hawezi kuomba, hawezi kuongea hayo. Wale wanaosema Mungu amesema wanatunga uongo. Waombaji wana nafasi kubwa sana, kubwa. Na mimi nakusihi sana wewe uliyenisikia, ukiwa kiongozi na mhudumu wa kanisa, tumia muda wako, kwa sababu huduma yako inataka maombi. Tumia muda wa kutosha, usiishie tu kusoma, unaenda kupiga bla bla na kutunga mifano na kutunga porojo. Acha, jiandae vya kutosha, tumia muda wa kuomba, uwe na umande, ili uhamishe lile neno ulionalo kwenye mioyo ya watu kwa namna ya uzima, alafu lile neno likatawala maisha ya watu na kugeuza maisha ya watu kutoka tabia mbaya wakawa watu wema. Dunia ikafurahi ikasema, hayo ndio maisha ya watu wa Mungu. Hiyo ni kazi yako. Na ninyi ambao mnahudumiwa, jitahidini binafsi kila mmoja kusimama na Mungu. Imewapasa kufanya hivyo. Kila mmoja awe na muda wake wa kuomba. Neema ya Mungu iwe juu ya kila mmoja wenu. Somo la maombi ni somo muhimu. Ningetamani kuzungumza kwa ndani sana na kwa mapana sana, maana ni somo pana. Maombi ni shauri la kila mmoja. Maombi sio karama. Maombi ni ushirika kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo maombi sio karama na maombi sio huduma. Maombi ni ushirika. Wale wote wanaoomba, Mungu awatie nguvu, waendelee katika kuomba. Wanajua faida na fahari ya kuomba. Wale wote wasioomba wanajua jinsi wanavyohangaika mpaka wanategemea hirizi, kwa sababu wanaishi katika jangwa.
Mtu aliye jangwani hata mkojo wa mnyama atakunywa jua likiwaka, lakini tunakunywa maji kwa kuwa tunaishi katika visima vya maji. Ukiwa jangwani ni hatari sana kupoteza uhai na viumbe hai. Acha moyo wako usikae jangwani. Mvua ikikosekana wote tunachanganyikiwa. Nchi ikikosa maombi, taifa linayumba. Kanisa likikosa maombi, kanisa linasambaratika. Mchungaji akikosa maombi, anakwenda kupiga porojo kwa watu. Shirika akikosa maombi, anabaki katika hali ya kuhangaika. Naomba tujue maombi ni maisha yetu. Maombi ni ibada, ibada ni maombi. Bwana wabariki, Bwana alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Sante, tushukuru. Tunakushukuru Baba mwema Mungu wetu kwa ajili ya uzuri wako usio na kiasi katika mambo yote. Bariki neno hili lipate nafasi katika mioyo ya watu. Nibariki na mimi nidumu katika kufundisha neno lako pasipo mwisho, ili Kristo awe Mungu ndani yangu na ndani ya wote wanisikiao. Baba, naomba uendelee kukuza timu yetu ya wasikilizaji na wale ambao wanatuunga mkono katika neno hili, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.